Karibu tena mtazamaji, tupo hewani tukiwa tunaangazia talanta za Kiswahili na uandishi. Endelea kusema nasi. Ndugu Robi, naomba tuendelee kuhusu faida za talanta.
Faida za talanta, nilikuwa nasema lazima mwenye talanta, ikiwa ni msanii ama mwenye kuhusika na talanta kivyovyote vile, awe na elimu ya msingi kama alivyosema basic education. Lakini pia kuna kandarasi kubwa kubwa za hela nononono ambazo ndio unasikia msanii ako na management, kwamba kuna watu au mwanariadha ako na, ama mtu yeyote tu ako na watu ambao wanamwangalia, sababu pale inahusika na mambo makubwa. Kwa hivyo elimu ni muhimu sana kwa mtu yeyote mwenye talanta, na sana sana hizi elimu zinahusiana na taaluma. Kwa hivyo unaweza ukasomea talanta yako ikageuka kuwa tu talanta, ikawa sasa hiyo ni taaluma, profession. Yani is a writer by profession, ni mwandishi aliyesomea uandishi.
Naam. Bwana Ndangili.
Pengine changamoto moja ambayo imetokea kwamba ikawa ni vigumu kuanisha talanta na taaluma imekuwa kwenye mtaala wetu.
Naam.
Lakini habari njema ni kwamba sasa mambo yanabadilika, mtaala mpya unakuja, na nafikiri utaangazia hili kwamba ukiangalia talanta kwa mfano wafanyavyo kule Ulaya ni kwamba tuseme iwapo nina talanta ya Kiswahili, mimi nitaanza Kiswahili na nijikite na Kiswahili kutoka utotoni mwangu mpaka nikamalize.
Naam.
Na nikienda shuleni kusomea Kiswahili kwa sababu nilipenda Kiswahili nikiwa mchanga, inamaanisha na nikienda nikisomea sasa taaluma ya Kiswahili, inamaanisha nikikija kukamilisha kule juu basi nitakuwa mzuri sana. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa changamoto, ukapata kwamba kuanisha talanta na taaluma imekuwa vigumu. Changamoto nyingine ni kwamba, na kile ambacho kinafanyika sasa hivi ni kwamba unapata nina talanta yangu, nina taaluma tofauti. Kwa mfano, mwenyewe nimesomea computer science, akasomea business admin.
Naam.
Lakini tumerejea kwenye talanta zetu kwa sababu ni kitu ambacho tunaenzi. Unaona? Ni kitu ambacho tunaenzi. Kwa hivyo unapata bado kuna ile changamoto, nafanya vitu zingine mchana, talanta yangu siipatii wakati paafu kwa sababu naifanya ule wakati wa part time.
Naam.
Unaona? Ama weekend nikipata wakati ndio nashughulikia talanta yangu. Lakini lau ningeanza kile kitu nikiwa mchanga, ningekifanya shuleni mpaka nilipokamilisha chuo kikuu ningefanya hivyo.
Naam.
Na alafu nikifanya kazi sasa hivi kwa sababu nina wakati wa kufanya kazi, nije na, niwe kuwa sasa nashughulikia ile talanta yangu, basi ningekuwa mbali sana.
Naam.
Na hiyo ndiyo imekuwa shida, lakini habari njema ni kwamba mambo yanabadilika sasa hivi na tunaelekea hapo.
Naam. Ndugu Robi, kuna mifano zaidi ya faida za talanta?
Faida?
Na kwa mfano umefaidika vipi?
Mimi
Bado.
nimefaidika
Naam.
nimefaidika, nimezuru sehemu mbalimbali, nimekutana na watu ambao wanafikiria au wanadhania, wanafanya vitu tofauti na mimi, na nimeweza kusoma na kuelewa jinsi watu wanafanikisha mambo yao.
Naam.
Nimeweza kuelewa kwa sana jinsi Kiswahili kinaweza kumsaidia yeyote yule na akafika mbali.
Naam.
Naam. Kwenye hilo ni kwamba masomo yamesaidia vipi katika kuinua talanta. Kwa mfano, mimi nimetumia uwezo wangu, kwa mfano kuandaa ile tamasha tulikuwa nayo Jumamosi iliyopita. Huyo ni ule uwezo nimesoma shuleni. Nikasoma iwapo ungependa kuwasilisha pendekezo lako kwenye kampuni ya Safaricom ama Kenya National Library au KICD, ni upi utaratibu? Vipi ambavyo utawasilisha ile proposal yako ionyeshe mpaka value ya hiyo sekta yenyewe? Kwa sababu jambo la kwanza, hata ukienda kuuliza Safaricom kazi au kuambia wakufadhili, watauliza basi tutakufadhili ufanye hili, lakini litasaidiaje vipi? Unaona? Na iwapo hauna masomo itakuwa changamoto, kwa sababu wale hawako tayari kukusaidia.
Naam.
Yaani kila mtu ako anavuta kamba upande wake.
Naam.
Lakini ukiwa na masomo utawaeleza, basi mimi naanzisha hili na moja mbili tatu, hizi ndio hatua, huu ndio utaratibu, wewe utafaidika hivi na mimi nitafaidika hivyo. Kwa hivyo masomo yataleta ule urahisi wa kujieleza na utafaidika ukijieleza kwa yeyote yule.
Naam.
Utawasiliana na watu kwa urahisi, utasikizwa kwa sababu angalau umejielewa na unajieleza kimufti na unaeleweka. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo wale pengine hawajazingatia masomo kwenye talanta zao wanapitia.
Naam. Ndugu Robi, wasanii hususan wa mashairi na miziki wamefaidika vipi kutokana na hizi talanta zao?
Yeah. Au kwa mfano nikupeleke nchini Tanzania.
Naam.
Tumwangalie Professor J.
Naam.
Tumwangalie Fid Q, Farid Kubanda. Ukiangalia Professor J ni kupitia talanta yake ya mziki wa hip hop, ambapo Professor J sana sana anashirikisha mashairi huru, ambapo mziki wake Professor J alipenda kuimba sana kuhusu taifa, taifa linakoelekea.
Naam.
Utakumbuka mziki kama Ndio Mzee, kuna Sio Mzee. Kwa kuwa Professor J aliimba miziki hip hop ya kiutu uzima, basi watu alipokuja nao kuitisha kura awe mbunge wa eneo bunge la Mikumi kule Tanzania, watu waliona huyu siku zote anahubiri kuhusu
Naam.
Bye.
utawala mwema, na saa zingine anaelimisha kuhusu utawala wa taifa hili.
Naam.
Kwa hivyo vipi tumpe kura Professor J? Na ndio hivyo Professor J akashinda akaingia bungeni.
Naam.
Sasa kwamba kuingia bungeni ni kama yani ni kufanikiwa sana, lakini inaonyesha kwamba msanii ako na uwezo wa kutumia talanta yake ya usanii na watu wakamkubali.
Naam.
Pia mimi mwenyewe nitajizungumzia, nimesema sana na jamii kupitia mashairi yangu mpaka watu wakaniambia, "E bana, simama MCA."
Kusema na jamii.
Naam.
Jaribu.
Na mimi mwenyewe nikasimama, unaona, hata kama sikuwahi
Naam. Na oh, hukupata. Oh.
hata kama sikupata, ni kupitia sanaa yangu na ule ukakamavu wa kusimama mbele ya hadhara na kuongea na watu, basi nikaona kumbe naweza
Naam. Naam.
Jaribu.
nikazungumza pia na kuitisha nini, kuomba zile kura kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo sanaa inakusaidia kwamba jamii itakuona kwa mtazamo fulani na wewe mwenyewe utapata kujiamini.
Naam.
Yeah, kwa maana sanaa inahusika siku zote na kutangamana na watu.
Naam.
Naam. Bwana Ndangili, hii sanaa ya mashairi na miziki imesaidia vipi wasanii?
Naam. Mosi ni kwamba kusema na jamii ni jambo la msingi sana.
Naam.
Kupitia ushairi unaweza ukasema na jamii, japo si moja kwa moja, lakini kwa mafumbo uliofumba pale kwenye kazi yako ya mashairi, au vile vile uigizaji, ukatunga mchezo mzuri wa kuigiza, ukasema na jamii, ukaita Buganzi badala ya Kenya, alafu ukawaambia hili na hili ndilo linatendeka sasa hivi, na tukipuuza basi hili na hile litafanyika kesho.
Naam.
Kwa mfano yule rafiki yangu Daktari Hamisi Babusa, ukiangalia kwenye mitandao kila siku anaongelea kuhusu hiki kijiji cha Nyenyeke, unaona, na anasema na jamii, wengine wataelewa na watatafsiri, na ukiangalia zile kauli zake anasema kuhusu mambo yanayotendeka sasa hivi, ushaona.
Naam. Naam.
Watu wengi ambao wameandika vitabu, hivi vitabu vinaongelea mambo ya kisasa, unaona, zile shida ambazo tunapitia, yale mafanikio ambayo tunapitia, kuelimisha jamii.
Naam.
Kwa hivyo kupitia sanaa, kupitia ushairi, na ukiwa mbunifu unaandika mashairi ambayo yanaelimisha jamii. Pengine niseme kwamba itakuwa vibaya kwamba mwandishi ataandika vitu tu kwa niaba ya kuandika tu au kwa niaba ya kufurahisha watu.
Naam.
Lakini mwandishi mzuri ni yule mwandishi ataandika ukweli. Unaona? Kwa hivyo tuandike ukweli kuhusu jamii na tutumie sanaa zetu, ikiwa ni mashairi, ikiwa ni uandishi, tuzungumze mambo ambayo yanatendeka sasa hivi katika jamii yetu.
Naam. Na mnadhani kwamba wasanii ama vijana wanaochipukia katika niseme utunzi wa mashairi ama sanaa zozote zile ziwe ni za kuigiza ama kuimba, wana nafasi humu nchini ama wana nafasi katika jamii ama na nafasi yao ni ipi katika jamii?
Naam.
Inalingana.
Naam.
Kikweli najua niko kwenye television lakini nitazungumza ukweli.
Naam.
Ni kwamba nafasi Nafasi alisema Profesa G kwamba nafasi ziko wazi kwa wote ambao waliojitenga. Unaona, zipo wazi, lakini ina kuhitaji we kama msanii ambaye unaibuka utie bidii sana. Kwanza lazima usome mawimbi. Je, tunaelekea wapi katika usanii kwa sasa hivi? Ikiwa ni mada, nitazungumzia mada ipi? Ikiwa ni kusambaza kazi zangu, nitasambaza wapi na wapi na wapi? Lakini kuna jambo ambalo limeharibu sana. Unapata kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wako na undugu na presenter, undugu na maproducer. Sasa wasanii ibuka wao kuonekana pale inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo msanii atashinda siku zake zote ako underground. Hilo ndio jambo ambalo yani linauma kikweli, kwamba ukiangalia kwa mfano hapa nchini Kenya, nitazungumza kwa Kiingereza, generation ambayo ilianzia mziki hapa Kenya bado iko kwenye TV, kila siku mnawacheza tu.
Naam. Naam.
Wasanii washakuja wengine wakali, lakini kila siku mnawacheza tu kwenye runinga, yani wamejaa siku zote, hawaelimishi, hawakuzi wala hawasemi chochote
Naam.
Hawana mambo mapya.
cha kusaidia jamii.
Naam.
Lakini msanii ambaye anazungumza kuhusu utawala wa sasa, anazungumza kuhusu umaskini, ujinga na maradhi, yani yeye hana mahali kwenye televisheni na maredio ya humu nchini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hilo ndo tatizo kubwa ambalo yani kwa kweli linakera na kukereketa si haba. Na naomba yani watu ambao wako kwenye vyombo vya habari, nazungumzia mapresenter, maproducer, waweze wakarekebisha, maana ile ni tabia, tabia ambayo itaua kizazi ambacho kina talanta nchini.
Naam. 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 Naam.
Maana kila familia ina msanii hapa Kenya.
Naam, tumesikia. Bwana Ndangili, nafasi ya hawa wasanii.
Naam, naam, mosi ni kwamba ningependa kusema pia nafasi ipo, lakini nafasi itakuwa kwa yule ambaye atakayethubutu. Wajua jambo moja haswa sisi vijana, na wacha nijikite katika Kiswahili, maana kwenye Kiswahili kuna talanta nyingi sana na kuna fursa nyingi sana ambazo sisi hatuwezi zikamilisha tukianza, lakini kule mwamko wa vijana hatujachangamka, hatujathubutu. Unathubutu mara moja, ukishindwa basi unaenda, unaona. Lakini tunasema kwamba tuthubutu, tujaribu. Iwapo ni mashairi yako yatoe kuchapisha pale, pale kwenye ukurasa wa Facebook na pale andaa kongamano. Unaona, ukiandaa kongamano lipisha hata ikiwa ni 20 au 50, vutia watu waje. Leo utapata watu 10. Watu 10 wakipata quality au kazi nzuri ukiipeana, kesho mtu atakuja na mwenzake na utaongezea, na hatua kwa hatua utapata kwamba unaendelea.
Naam.
Lakini tunashindia kitu moja tu, ambayo ni jambo moja ambalo nimeipata na likaniudhi sana kwenye mawanda ya Kiswahili, kwamba mtu anakuja anasomea Kiswahili na hachangamki, hafanyi kitu kipya. Vitabu yani imekuwa nitakiita kwamba conventional ways of thinking.
Naam.
Unaona yale mambo ya kitambo, yani hatuwezi kugeuka na usasa.
Naam.
Leo mambo yako kwenye dijitali, hakuna yeyote ambaye anashughulika kuangalia. Kwa mfano KICD wamezindua kile ambacho tunakiita cloud, kwamba tusiandike miswada tupeleke pale kwa wachapishaji. Sisemi tuache asili zetu ama tuache yale mambo ya kitambo, lakini ni vipi ambavyo tunashughulika sana kuangalia ni kipi ambacho kimebadilika. Hiyo cloud platform ambayo wanasema ni vipi ambavyo itakufaidi wewe, itanifaidi mimi. Mimi kama mshairi, wewe kama mwandishi.
Naam.
Unaona? Hivyo wanasema peleka mswada wako pale, watakuwekea on cloud, kila mtu aliye popote pale duniani apate kusoma. Hilo hatujui wala hatutaki kujua.
Naam.
Mimi najua kwamba nichapishe mswada, nipeleke kwa matbaa ya uchapishaji, unakaa pale miaka na mikaka, baadaye unasikia mswada wangu umeliwa na panya, panya anajiita sauti ya simba.
Panya. Naam. Naye panya aliliwa na paka.
Unaona?
Naam.
Alafu akajiita sauti ya simba, kumbe
Na paka mwenyewe aliliwa.
Naam.
sauti ya simba naye akachapisha mswada wako. Yaani tunarejelea yale mambo ya kitambo, lakini tunasema kuna usasa na tugeuke, hatujageuka.
Naam. Naam.
Moja, pili, tuthubutu kuchangamkia hizi fursa.
Ukiona fursa ya SGR, mambo yanafaa kutafsiriwa mahali, enda ujaribu, tusije tukashinda tukiongea hapa kwa televisheni. Mambo haya ni mambo yanashinda yakiongelewa kila Jumamosi, unasikia vipindi vya Kiswahili, tunaongea mambo mengi ambayo hatusaidiani.
Naam.
Unaona?
Yani kuna haja ya kujituma.
Kujituma.
Naam.
Kujituma yani ndio muhimu. Siku zote yani tusije tukaongea.
Msanii mkulima.
Naam. Wacha tupige tama la maji, tukirudi tutakuwa tunazamia hayo zaidi. Na mtazamaji, kwa sasa tunapiga tama la maji tukiwa tunaangazia talanta za Kiswahili na vilevile uandishi kwa sasa, na kuacha na kitengo cha maswali 10. Endelea kutazama Mawimbi ya Lugha.
Pombe Magufuli. Nchi ya Tanzania. Uhuru Kenyatta, Kenya.
Yoweri Museveni, Uganda.
Wizara ya Afya.
Ulinzi. Elimu.
Marashi ya Pemba hayakutupendeza.
Vijiko ambavyo havijavunjika havitatupwa.
Vijiko vilivyovunjika havitatupwa.
Hadithi ya bibi haikutuchekesha mno.
Karandinga haikuwachukua wahalifu wote. Mkunga haikuvunwa mwezi jana.
Jino la mtoto halikung'olewa na tabibu.
Uzuri wa mkakasi haukumwangamiza dada.
Mihadarati haikumharibu fundi yule.
Okello Kevin.
Lulu Hassan.
Jane Ngwiri.
Betty Kyallo.
Kanze Dena.
Jeff Koinange.
Lilian Muli Kanene.